Tamasha hili sasa kwa mwaka huu 2025 tukasema pia tuje na kauli mbiu mpya, tuje na slogan mpya ya tamasha ambayo tutaibeba kama wanayanga na itakuwa slogan ya Young Africans kwa msimu wa 25 26. Sababu tulifikiria wakati tunafikiria kutengeneza hii slogan, tulifikiria ubingwa tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Haya, wapinzani wakubwa wa Yanga hapa ndani tumeshawashona mara 5 mfululizo. Tuje na slogan gani? Maana unajua wana Yanga sasa hivi hawataki zile slogan za kubeba matumaini. Yaani slogan za matumaini. Kwamba wanangu mwaka huu hatukubali unyonge, wana Yanga hawawezi hizo. Wana Yanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi, watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambao huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Yaani ukikutana na Yanga safari hii, sijui kwenye magoti, sijui kwenye mapaja, huko hatukugusi huko. Tunapiga wapi? Kichwani tu. Hapo ni mawili hapo. Tutangulie tukikuimbia kukupeleka kupumzika, au ndugu zako wakusanyike wakupeleke wodini Dodoma kule. Kichwa kishavurugika. Tukipiga kichwani maana yake tunacheza na mifumo ya ufahamu humu. Tunacheza na ubongo. Kwa hiyo mwaka huu hatuna tena story, hatutaki mazoea na watu. Mwaka huu waambieni Yanga wamesema mwaka huu hawatapiga tena sijui sehemu za tumbo, sijui wapi. Yanga wameshaacha hizo ngumi. Sasa hivi Yanga wanapiga wapi? Kichwani tu. Ngoja. Unaona? Tumeweka na nyundo. Maana tungepiga mkofi kichwani. Ngoja. Tungeweka mkofi kichwani bado tumeweka nyundo. Inaitwa ikilia hii kichwani inalia bu. Maana ushafumua fuvu hapo. Shapasua fuvu tayari hapo. Kwa hiyo tumeweka nyundo. Lile nyundo ukiliona lile unajua lina kazi lile. Jana kama mliona msifikiri Masia aliko pale. Lile nyundo lina kazi lile. Ile ndo nyundo tunakwenda kumkabidhi Andy Boyeli. Ule mnyundo tutamkabidhi Prince Dube, tunamkabidhi Pacome, ule tunampa Max ule mnyundo, tunampa Dumbia, tunampa Mudathir ule mnyundo. Na tunawaambia safari hii tukienda kwenye mechi wanangu, mnashika nyundo mkononi. Alafu mnapiga wapi? Kichwani tu. Hiyo ndio slogan yetu. Wiki ya wananchi 2025 Yanga wamesema wanakuja kupiga maeneo ya juu tu kichwani humo. Sasa kama kuna mtu alikuwa nyuzi hazijakaa sawa, ikutana na huu mnyundo wa Yanga mwaka huu. Huu mwaka? Nimwambia mimi hata mzee wangu nimwambia pia mzee Kamwe, umelia hapa umegongwa mara 5, ukaja ukalia mbele za watu. Yanga wanatugonga tu, wanatugonga. Safari Yanga wameshagaili. Kamwambia mzee wangu, na hivyo tena hujui kufuga nywele unaupala. Nyundo la Yanga likikufikia. Nimwambia mzee Kamwe, make nywele hana na upala wake ule. Kwa ule mnyundo wa Yanga ukimfikia, na wapinzani wote ambao mnashabikia timu nyingine sio Yanga, mna kipara. Nyundo mnalo hili. Jitafuteni, mnajijua. Ukijua wewe ni mpinzani wa Yanga na huna nywele, nyundo linakuhusu hilo. Litafika kwenye utosi ti. Ndio tunavyokwenda hivi msimu huu. Yaani hatuna maneno maneno tena.
Ni kukamata nyundo kwenda kwenye kazi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wala msitumie maneno mengi kuwaelezea watu kuhusu Yanga. Ukisikia mtu anaongea sana kuhusu Yanga, mwambie tu baba, Yanga wameandaa nyundo huko. Kuna nyundo yao wameiandaa na wamesema ukienda sasa hivi hiyo nyundo hawapigi kwenye ugoko, wamepanda juu, watapiga kichwani. Wapeni hizi salamu. Na hii sample inakwenda kuonekana Benjamin Mkapa tarehe 12 pale. Itakwenda kuonekana pale jinsi gani nyundo akikamata Andy Boyeli, tembo ule mnyundo akiukamata akiweka kwenye kichwa cha mtu. Hey, hey. Mtaona vizuri mnyundo akiushika Ibrahim Bacca na Frank Yasinki na Jobu pale na Mwamnyeto pale nyuma pale. Ulete wachezaji wako wa thank you wao wakutane na nyundo lile la Bacca pale. Tafuta matatizo. Tafuta shida. Wanatafuta shida ndugu, wanatafuta shida. Tafutiana lawama. Na uzuri sasa hivi hapa tunaelekea kufunga dirisha la usajili. Kwa kama kutumia muda vizuri, tusilaumiane mbele hapo. TFF kama wangefunga hata leo tu. Tusilaumiane mbele hapo. Muda wa kutosha ulikuwepo wa kufanya usajili na kuandaa timu. Sisi tumeshaandaa timu yetu na tumeshatoa nyundo letu hilo. Tunakwenda kwenye kazi sasa. Kwa hiyo tarehe 12, wananchi wenzangu, wana Yanga wenzangu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa. Nyie mtakuwa watu wa kwanza wenye bahati kushuhudia mnyundo wa Yanga ukifanya kazi kwenye vichwa vya watu. Na kwa sababu Bandari ametoka Kenya na Wakenya katikati hapa nao walikuwa wanatupiga piga maneno sana, nyundo itaanza naye kwa jirani. Tapiga Bandari kichwani, wapeleke nyumbani salamu. Bana, kule sio kuzuri kule. Kule ukifika unapokelewa vizuri, mnapiga story, baada ya hapo nyundo. Kwa bana nitumie fursa hii kuwaomba wana Yanga jamani. Tukateni tiketi. Zimeshaanza kuuzwa. Tiketi zilizokwisha ni za VIP A. VIP B zipo 30,000 tuwaini, VIP C zipo 15,000 tuwaini, machungwa 10,000 zipo, mzunguko 5,000 zipo. Makao makuu station za Yanga kwa njia ya simu, nunua tiketi yako mapema. Lakini kesho sasa kwenye uzinduzi, ndoto yangu mimi ni Dar es Salaam iwe kijani na njano. Kutoka Tegeta, kutoka sijui wapi, Kigamboni, kutoka wapi, watu wote wafurike viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Tunakwenda kuonyesha namna gani tamasha natakiwa lizinduliwe. Tamasha kubwa lizinduliwe kwa viwango vikubwa. Kabla sija, maana unajua hii tunapiga kichwani hii, Fumau ana shairi lake. Si ndio bwana? Kabla sijakuleta au uje kwanza ndo maswali yake. Njoo. Njoo wapigie kidogo flavor ya tunapiga kichwani ikoje. Alafu twende sasa kwenye maswali.
Asante, asante.
Piga vitu bana.
Wananchi, wananchi kidogo Ally Kamwe.
Sawa.
Influencer Godi na wenzako kidogo wajue kwamba nyundo limefika. Mnyundo umefika.
Nazo hizo. Mbagala mwana. Kesho Mbagala tuje
Manyundo tu. Sasa kichwa unapiga kichwa na fimbo.
Imeisha.
Ni mwendo wa manyundo
Hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, au sio? Twenzetu ni kwa Mkapa
tukapige kichwani tu.
Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Ni siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige Twenzetu ni kwa Mkapa
kichwani tu. tukapige kichwani tu.
Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli. Konte Asinki Kouma Edmundi na Boyeli. Afrika itasimama kulipisha jambo hili. Twenzetu ni kwa Mkapa
tukapige kichwani tu.
Twenzetu Ni kwa Mkapa
Tukapige kichwani tu.
Celestini Ecua fullback Shabalala, Muhammad Doumbia winga ofenchi Kola. Wenzetu ni kwa Mkapa
Tukapige kichwani tu.
Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia, kwa kocha Romain Folz lazima wataumia. Kashaianda dozi minuno kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa
Tukapige kichwani tu.
Twenzetu ni kwa Mkapa
Tukapige kichwani tu.
Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako, wasituwe na majirani. Twenzetu ni kwa Mkapa
Tukapige kichwani tu.
Asante mwenyekiti.
Asante.